Mwigizaji mkongwe wa filamu nchini Hamisi Korongo maarufu kama Mzee Korongo amefariki dunia leo Agasti 22 katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kwamba Mzee Korongo alilazwa hospitalini hapo kwa takriban wiki 2 akipatiwa matibabu siku chache kabla ya mauti kumkuta. Taarifa za kifo hiki zimethibitishwa pia na mwigizaji Monalisa ambaye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mzee Korongo amewahi kuigiza kwenye filamu kadhaa ikiwemo Tego, Nabii Mswahili na nyingine nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Haya, na mimi tumepata taarifa ya kifo cha mzee wetu. Sasa tunajua alikuwa anaumwa au ghafla?
Mzee wetu Mzee Hamis Korongo alikuwa anaumwa nadhani takriban wiki 2 zilizopita, alifanyiwaga upasuaji.
Mm. Ndio, ndio,
Alikuwa amelazwa katika hospitali ya Mwananyamala.
ndio.
Lakini ilipotokea juzi aliruhusiwa kwenda nyumbani, lakini jana usiku alizidiwa akamleta tena hospitalini, lakini leo mida ya mchana mauti ndio kumkuta.
Mm. Na huyo operation alikuwa akisumbuliwa na nini?
Operation ilikuwa kama kuna sasa hiyo nadhani familia wao asilimia kubwa ndio wanaweza wakatoa, manake tuliweka kwa familia, lakini kikubwa alifanyia operation ndio ilikuwa inamsumbua, ilikuwa uvimbe ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu, lakini kikubwa kuhusu hilo swala nadhani sana watu wa familia anaweza kidogo wakinipa ridhaa inaweza kulizungumza, kwa sababu kwa sasa hivi bado hajanipa ridhaa. Lakini kifupi ni operation walikuwa wamefanyiwa, nadhani ndio hicho, akajisikia vizuri, akarudishwa nyumbani basi, na jana akapata hali ikawa sio nzuri, kwenda hospitalini ndio mauti kamkuta.
Na msiba mpaka sasa, taarifa za msiba, labda msiba uko wapi?
Msiba sasa hivi uko Mbezi, hapa maeneo hapa kwa Yusufu nyuma ninakoshika mtu wote kwa Mzee Korongo, hakuna mtu atakayejua, sababu ni mzee ni maarufu na ukishisha unajua alikuwa anafanya filamu na vile vile alikuwa na rap.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi walimfahamu sana vile vile kwa rap nyimbo za hip hop katika matamasha mbalimbali, mfano zilizotokea hafla yoyote kwenye masuala ya na filamu, basi alikuwa ni mmoja ya kiburudisho kikubwa sana. Mfano kama tulifanya ile ziara kwenda chuo tulifanya Mbeya kuhusu zile tunzo za mwaka jana, ilikuwa ni watu wengi wote walifurahi kuwepo naye, kwa sababu yeye ndio alikuwa anatupa kiburudisho kila ikaa sehemu, anaweza kurapu mbele za wageni rasmi pale Mbeya, aweze kuzungumza hivyo mbele ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Mm. Mm.
Unaona, alifanya kiburudisho hivyo kama hicho, kwa kidogo watu walifurahia kutokana ni mtu ana talent kubwa ndani ya filamu na ndani katika music pia kitu kutegemea na watu ulivyokuwa mkubwa.
Na labda ungejitambulisha mwisho kabisa na watu waweze kufahamu tulikuwa tukizungumza na nani?
Mimi naitwa Masudi Ghassani, mjumbe mwenyeji shirikisho la filamu Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali, tunawapa taarifa hii. Kweli ni msiba mkubwa kwetu Tanzania, ni mtu mmoja aliye ni mmojawapo watu wengi wanamfuata yeye ili watu wawe kama yeye, mzee wetu Mzee Hamis Korongo. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Amen.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa au Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.